Mwambia Mbeya nimeshaingia, wanafunzi na waona. Makofi mpigieni Rais wa Tanzania. Lengo kubwa na sababu kubwa ni kufuatilia maagizo, utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, ambaye aliwaagiza waheshimiwa wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha wanafunzi wanaingia madarasani. Sasa leo nimeendelea kutekeleza maagizo hayo kwa kupitia maagizo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na yeye alituagiza Mheshimiwa Albert Chalamila, naomba mpigie makofi sana. Kila shule. Na ndio maana kama alivyoanza katika utangulizi wake mkuu wa shule, hapakuwa na taarifa yoyote. Sasa tumefurahishwa na shule hii kuwa shule. Tumefurahishwa kwa sababu zifuatazo. Tumefurahishwa kwa sababu mlipangiwa wanafunzi 294, wao wameripoti, na asubuhi hii takwimu ambazo nimepewa ni jumla ya wanafunzi 273. Hongereni sana. Wanafunzi 21 bado hawajafika, na sababu zenyewe hatujazifahamu. Baadhi zimetajwa ikiwa ni pamoja, inawezekana wengine wakaenda shule zingine, lakini maagizo ni kama ifuatavyo. Tungependa kufahamu sababu zao. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo aliagiza ifikapo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020 wanafunzi wote wao wamefika. Sasa tuna wiki moja kuanzia leo tarehe 17. Ninaagiza watendaji wa kata wote katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Ninaagiza watendaji wa kata katika halmashauri ya wilaya Mbeya na halmashauri mbili. Ninaagiza watendaji wa vijiji wote katika halmashauri ya wilaya Mbeya. Ninaagiza watendaji wa maafisa mitaa, watendaji wa mitaa, sababu katika halmashauri ya jiji kuna maafisa watendaji wa mitaa. Orodha ya wanafunzi ambao hawajaripoti, wakuu wa shule muwapelekee jina kwa jina ili wao wawafate wazazi wao. Na ikifika tarehe 24 mzazi yoyote katika halmashauri ya jiji la Mbeya hajaripoti, hajafika shuleni bila sababu maalum, hatua kali zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na mzazi mwenyewe, kama ni baba ama ni mama ama mlezi wake, tutachukua hatua kali. Narudia, ikifika tarehe 24 mwezi wa kwanza, wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza wao wameripoti. Kutofika, sisi tunawafuata wazazi wao, tutawafuata majumbani mwao.
Sisi kama wanafunzi wa Mbeya Sekondari tunashukuruni kwa kutukumbuka. Maneno mliotuasa itakuwa ni chachu ya kutuletea maendeleo sisi shuleni kwetu na kuweza kufikia yale malengo ambayo tunatarajia ya kuwa wa kwanza katika shule yetu. Tunaombeni msichoke, na katika mkoa tutakuwa wa kwanza inshallah, Mungu akipenda. Tunaombeni msichoke, popote pana ugumu tunaomba mtuonyeshe urahisi, support kwa namna moja ama nyingine. Tunawashukuruni sana kwa kutufikia. Karibuni sana Mbeya Sekondari.